Bima Pub, urahisi wa maisha.
Karibuni sana. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya Ardhi Clinic. Nadhani nyinyi sio wageni. Kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 tulifanya Ardhi Clinic hapo kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri ya jiji kwa wiki moja. Na faida za ile Ardhi Clinic, jumla ya hati 1474 zilitolewa. Sasa tulikuwa tuanze nyingine tarehe 30 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 4 ya mwezi Novemba. Ni kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri wenzetu wa jiji wana mitihani ya kidato cha pili. Kwa hiyo tulishindwa kufanya kwa sababu eneo tulikuwa tunalitumia lile lilikuwa linatumika kwa sababu ya mitihani. Tukiri kupokea maelekezo ya chama na tumeanza kuyatekeleza. Kuyatekeleza kwa maana tumeona sasa pamoja na jitihada ambazo wizara imekuwa zikizifanya, lakini tuongeze kasi. Kwa leo tumekuja hapa kuzindua tena ardhi kliniki nyingine ya jiji la Dodoma. Mtakumbuka kwamba moja kati ya mambo ambayo tumeshayafanya kwenye sekta ya ardhi kwenye jiji la Dodoma, kuna ripoti ilitolewa na kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa na maelekezo, na maelekezo yale tulishaanza kuyatekeleza. Lakini la pili, tuliamua Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuanzisha mkoa maalum wa ardhi. Kwa hivi tunavyozungumza, Dodoma Jiji ni mkoa wa ardhi na unayo kamishna msaidizi anayefanya kazi ya Dodoma Jiji peke yake, na yupo kamishna msaidizi mwingine anayefanya kazi ya Dodoma nzima. Sasa kwa nini tunafanya clinic? Tunafanya clinic kwa sababu katika hali ya kawaida mwananchi akifika kwenye ofisi za halmashauri ya jiji anapata huduma, atoke hapo aje kumalizia kwa kamishna msaidizi wa ardhi. Na nia hasa ya kuanzisha mkoa maalum wa ardhi ni kuwa na one stop center. Kwa tumeamua kuja hapa hadharani, hakuna kificho, hakuna mtu anaweza kasema afisa sikumkuta ofisini, ili maafisa wote walioko kule halmashauri ya jiji na walioko kamishna msaidizi wawe hapa. Lakini tumeongeza hatua moja nyingine. Nimemwelekeza katibu mkuu kwa hapa Dodoma na mikoa yote tutoke maofisini. Mimi mwenyewe pamoja na vikao vya bunge kuanzia Jumatatu nikitoka bungeni saa 7, saa 8 nitakuwa hapa, ili wale wananchi wenye matatizo ambao wanasema lazima nimuone waziri wamuone bila appointment. Nimemwelekeza katibu mkuu na wakurugenzi wote wa management ya wizara na wenyewe watoke maofisini. Ardhi kliniki hii haitoishia Dodoma, itaendelea maeneo yote ya nchi nzima, na kule mikoani kuwe na kiongozi wa wizara wa level ya ukurugenzi, ili wananchi wenye issue ambazo zinahitaji attention ya wizara waweze kupata hiyo attention ya wizara. Sisi tuseme tu kwamba tunahakikisha na tuna mpango na tumejipanga kuhakikisha matatizo ya ardhi ya Dodoma yanakwisha, lakini matatizo ya ardhi ya nchi nzima yanakwisha. Hii inaenda sambamba na reforms kama nilivyosema, tunafanya reforms nyingi. Ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anatuapisha mawaziri tarehe 1 Septemba pale ofisi Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar, alikuwa na maelekezo na sio wasaidizi wake tunayatekeleza. Moja kati ya maelekezo ni reforms. Reforms kwa maana ya kufanya mabadiliko ambayo yatamsaidia Mtanzania asiweze kupata kero. Sasa ziko reforms nyingi tunazifanya kwenye Wizara ya Ardhi, ikiwemo ile nilosema ya One Stop Center. Tutashirikiana na mkurugenzi, muda si mrefu tutawaita tena kuwaeleza tumepata wapi eneo ambalo mwananchi akifika atapata huduma ya ardhi kuanzia awali mpaka apate hati yake. Na nimesema vizuri kabisa kwamba ofisi zetu zitakuwa za kisasa. Pale ambapo hapahitaji kuwa na vyumba vyumba vingi patakuwa wazi, ili kuweka uwazi kwenye huduma zetu. Isi mtu akajifungia na mteja ofisini akamwambia jambo lako haliwezekani mpaka utoe kiasi kadhaa. Na tumesema kuongeza uwazi, tutafunga kamera kwenye ofisi zetu ili katibu mkuu, tumesema kipindi hiki cha kliniki hii ambayo tumesema inawezekana isiwe na mwisho, tunaweza tukaenda kwa wiki mbili, kwa mwezi mmoja, au inaweza isiwe na mwisho. Hatutotoka hapa mpaka zile kero hasa tulizoelekezwa na chama zitapofika zikawa zimekwisha. Kwamba leo kukutana na watu huko mtaani wao wanakupungia na kusalimia, lakini leo kukutana na mwananchi yote mtaani wa Dodoma anakuwa na shida ya ardhi. Kwa tutaenda kwa mwezi, lakini hatutosimama mpaka kero ziishe. Lakini by the time tunamaliza kliniki hii, tutakuwa tayari tuna ofisi ya kisasa ambayo mwananchi akifika atahudumiwa, na wakati wote katibu mkuu, kamishna mkuu wa ardhi, waziri anaweza akaona kwamba mwananchi yule pale anahudumiwa. Kwa mtu akilalamika, una uwezo wa kureview yale malalamiko yake. Kwa tunafanya hivi katika kuhakikisha maelekezo anayotoa Dr. Samia Suluhu Hassan kila wakati tunayatekeleza, lakini na maelekezo mahususi ambayo amekuwa akitupatia wizara tunayatekeleza. Kwa tutafanya hii hapa, tutafanya na maeneo mengine nchi nzima. Nia yetu ni kuona mwananchi wa jiji la Dodoma, lakini mwananchi wa Tanzania haendi kulalamika masuala ya kero za ardhi. Niseme tu kwa setup ya hapa na baadaye mtaiona, Tutaweka ratiba na ratiba imetoka, na niombe wakazi wa Dodoma na wasiokuwa wa Dodoma wakiona ratiba kwenye magrupu yao washare na watu wa Dodoma, ili mtu asije siku ambayo sio ya kwake, kwa sababu tunaepusha kumjaza mtu hapa siku nzima afa asipate huduma. Kwa mtu akifika pale ataangalia ratiba. Tumesema kutakuwa kila siku ina kata zake na kila kata ina masaa yake ya mitaa yake. Alafu atapewa namba, atakaa, ataitwa, atajisajili, atapata huduma. Sasa kuna kero zile za msingi, sijapata hati. Zile tunataka tuzitatue. Ndio tumesema ile wiki moja tarehe 16 mpaka tarehe 20 tulitoa hati 1474. Na kuna kero nyingine double allocation, kuna kero nyingine shamba langu limepimwa sijafidiwa, kuna kero zote hizo zitasikilizwa. Na tunachosema, na nilitoa maelekezo pale wizarani wakati na ripoti tarehe 4 mwezi wa 9 kwamba lazima kero ifike mwisho. Kwa ziko kero nyingi, na nimpongeze mkurugenzi. Wako wananchi wengi wanaodai viwanja, tayari halmashauri ya jiji imeshaanza kupima maeneo ambayo yatapata viwanja ili wale wananchi wa double allocation, wale wenye kudai fidia zao, wenye kudai maeneo yao, ifike wakati na wenyewe wapewe fidia zao. Kwa kero ziko nyingi, lakini zote tunazi entertain na zote tutazisikiliza, lakini tunataka hata zile za kimsingi ambazo mtu anasumbuliwa, hati yake haijatoka, anaambiwa toa kiasi fulani cha pesa upate hati, ambayo sio kweli. Akifika hapa mpaka anaondoka apate hati. Na mimi nimekutana na wananchi wengi walikuwa wanapongeza ile kliniki ya tarehe 16 mpaka tarehe 20 ambayo iliwaondoa pale walipoona ni ndoto. Lakini ziko kliniki nyingi. Hivi tunavyozungumza Dar es Salaam kuna kliniki pale Kigamboni. Mwananchi mmoja ananiambia sikuamini kama nimefika asubuhi, jioni nimepewa hati yangu. Sasa naondoka nageuka nyuma kama nilopewa ni hati ama sio hati. Kwa tatu tufanye reforms ambazo zitafanya wananchi waziondoshe ofisi za ardhi kuwa ni ofisi za kero, waone ni ofisi zao za kuja kupata huduma, na huduma hiyo huduma yenye kiwango ambacho mwananchi mwenyewe anaweza kuridhika. Kuanzia wiki ijayo mkurugenzi ameshapata pesa za fidia. Ana bilioni 4.5 kwa wale wananchi ambao walikuwa maeneo yao yametwaliwa, yanapaswa kulipwa fidia ili zoezi lile la upimaji sasa wa viwanja lianze. Na hii kazi inafanyika chini ya halmashauri ya jiji. Ndio maana nasema mazoezi ni mazoezi ya ushirikiano. Hata huko mikoani ni kliniki za Wizara ya Ardhi, lakini waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri tuwashirikiana nao, kwa sababu ardhi ni swala mtambuka. Sheria zetu zote zinawapa majukumu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini kuna majukumu mengine yanaenda kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia halmashauri zetu na viongozi wakuu wa serikali, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ndio wasimamizi wakuu wa shughuli zote za serikali kwenye maeneo yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi hili linaenda sambamba kama nilivyosema la One Stop Center, zoezi hili linaenda sambamba na ulipaji fidia na upimaji wa viwanja. Sisi tumesema, na ndio maana tunasema ile miezi miwili tuliopewa na Chama cha Mapinduzi inatekelezeka, kwa sababu wakati watupewa miezi miwili na sisi tulikuwa tushaanza kujipanga katika maelekezo mbalimbali tuliyopata kupitia viongozi wetu wa chama na serikali. Kwa hiyo tunasema kufikia tarehe 31 Disemba tuna uhakika viwanja vya jiji vitakuwa vimekamilika, watu wamepewa fidia, na kama mtu anapewa kiwanja cha fidia anakuta na ofisi ya One Stop Center iko tayari, maana akipewa kiwanja saa 4 asubuhi, saa 6 na hati yake mkononi, anakwenda nyumbani akiwa amekamilishiwa. Kwa tunaamini kipindi hiki cha mwezi Novemba na mwezi Disemba kero za ardhi kwenye jiji la Dodoma zitakuwa zimepungua kwa asilimia kubwa ama zimekwisha kabisa.